Usifikirie kuanzisha biashara. Na kuianzisha biashara ni wazo, lazima uangalie. Moja kati ya vitu vya muhimu sana ambavyo tumepewa ni kufanya tafiti, research. Kwa kabla hujaanzisha kitu lazima ufanye research. Na moja kati ya tool, nasema ni tool, kifaa simple kuliko vyote ni observation, kutazama. Kwa hiyo ukishafanya tafiti kwenye eneo lazima uangalie ninaanzisha kitu gani kwenye eneo hili. What is the demand? Nini watu wanahitaji kwenye eneo hili? Therefore nianzishe biashara hiyo. Kwa hiyo utakuwa umeshafanya utafiti, umetumia macho kwa kuweza kuona. Kabla hata ya mambo mengine ya kitafiti, naanza na kuangalia hapa kuna kitu gani. Na mimi huwa nashangaa kutaka kufungua biashara ya aina moja kwa sababu unaona mwenzio ana make the difference kwenye biashara hiyo. Lazima utengeneze gap. Nini, what is the gap? Kuna gap kwenye, what is the gap kwenye business hii, ili wewe ukija ufanye multiple profit. And that is very important. Ni muhimu sana kwenye eneo hilo la kuweza kuanzisha biashara yako. Mfano, mtu amefungua bucha pale na wewe unataka ufungue bucha yako the other place, you cannot make money. Kwa nini usifikirie kufungua hata kuuza miguu ya ng'ombe? Yeye amefungua bucha, wewe uza ng'ombe. That's the difference you are making katika biashara hiyo. Au mtu anauza dagaa, is selling dagaa here, na wewe unataka kufungue kibanda kingine cha dagaa. Of course kuna strategy za kutengeneza soko, lakini inawezekana ukauza hata vichwa vya dagaa na you can still make a lot of money. Kwa sio lazima ufungue biashara same na yule aliyofungua pale. Angalia gap ni nini, demand kitu gani, alafu utengeneze biashara. Kama jana alivyotuambia mwasilishaji kwamba idea ilimjia Bakhresa, alifikiria kwamba badala ya kutengeneza ile nazi, then he thought atengeneze nazi special kwenye boxes na branding, afu then the zinafanya vizuri. Right now tunanunua hizo branding zake na anafanya a lot of business. Kwa hiyo ni eneo la kwenye kuwekeza kwenye biashara ni muhimu sana. Lakini pia unaweza kuwekeza kwenye programu yako. Idea inakujia, unatengeneza programu yako nzuri and then inafanya kazi. Niliwahi kukutana na rafiki yangu mmoja, nilikwenda kwenye conference moja kubwa tu, international conference. Ilikuwa ni Kakamega mwaka 2017. Nikakutana na mzee mmoja alikuwa anatokea Puerto Rico, nchini Puerto Rico. Sasa yeye wakati nazungumza naye na mimi nilikuwa nimetokea Tanzania, tumekutana kwenye conference kubwa, akaniambia, "Sebastian, niliwahi kuwaza kufikiria baada ya kugundua kuna changamoto ya education, kuna changamoto ya watoto wanaomaliza shule wengi wao hawafanyi kile wanachokifanya." Kwa hiyo akafungua taasisi ya wanafunzi wenye vipaji akaita Nuestra Escuela. Ni neno la Kilatin, I mean, neno la Kipuerto Rico ambao unamaanisha shule yetu. Kwa yeye katika nchi ya Puerto Rico idea yake ikamwijia ya shule yetu, na akawa anachukua watoto ambao wanamaliza shule ya sekondari, shule ya advance, lakini hawaendelei, akapeleka kwenye eneo moja tu la kutengeneza kipaji. Kwa hiyo shule ile ilikuwa na watoto wa basketball, watoto wenye football, watoto ambao wana uwezo wa mechanics, wote akawa ameleta kwenye shule yake ile. Baada ya muda akapewa tuzo ya moja kati ya watu bora kufungua shule za Nuestra Escuela dunia nzima, Justo Aramburu Mendez. Ukimgoogle utamwangalia. Amepokea awadi nyingi, lakini ilimjia idea, ameangalia kwa nini wanafunzi wanamaliza vyuo au wanamaliza sekondari then hawana chochote cha kufanya. Kwa hiyo unaweza kuwekeza kwenye program, unaweza kuwekeza kwenye idea na still it can make sense. Wale wote walioanzisha project mbalimbali au programs mbalimbali ni intuition. Nikisema intuition ni ile wito unaokujia ndani and then unaangalia you make it up. Kwa mfano wale waanzilishi wa program za mazingira, kwa mfano one of the famous initiator kwenye mambo ya mazingira kutoka Kenya, Wangari Maathai, alikaa akawaza idea and then akaja na project programs Na akapata tuzo ya Nobel Peace Prize kwa sababu ya kuwekeza kwenye idea zake. Na watu wengi kama hao. Kwa hiyo wewe kama kijana ulioko hapa unafikiria kwamba either unasoma au unamaliza shule, think of the idea. Fikiria program yako, fikiria project yako, na lazima we cultivate. Kuna kitu tunaita nurturing. Kunurture na kunurture. Nurture ni huu mmea tumeupanda, kinachowekwa mbolea na maji yanayowekwa kwenye mimea hii, you are nurturing this plant ili iweze kukua. Unauangalia siku zote. Kwa hiyo idea yako lazima uinurture. You need to nurture it. Ipalilie, ifuatilie, no matter what. Kwa sababu huwa sometimes inatokea inasema obstacle mbele, lakini lazima upalilie, cultivate hicho ambacho ni cha muhimu kwenye idea yako.
Sasa wewe ukisubiri ngoja nimalize chuo nitaanza, ngoja sijui ni chuo baadaye, mimi ngoja nifanye maisha mengine nitaanza, utakufa ukifikiria kuanza na hutaweza kutimiza hicho unachokifikiri. Lakini umuhimu mwingine wa kuanza ni kujaribu kile ambacho unakifikiria kukifanya. Yaani kwamba mimi ninatamani kuwa mkulima mkubwa sana. Sasa hivi ni msimu wa mvua, kule kwenu una shamba, hata kama una mtaji mkubwa, lakini lazima utapata kipande kidogo cha shamba. Nenda chukua, ukipata hata chochote, kachukue mbegu kidogo, kalime. Utajaribu kile ambacho unakifikiria, utakuwa ukibuni mbinu ambazo utazifanya mle mle kufikia kile ambacho unataka kutimiza. Lakini kingine, umuhimu wa kuanza unakupa hamasa ya kufanya zaidi. Yaani unapokuwa umeanza kitu, ukifanya leo ukaona nimeingiza 500, unatamani ufanye kesho uingize 1000, ufanye kesho uingize sijui kiasi gani, ufanye ufike sehemu fulani. Kwa hiyo itakuwa inakupa hamasa zaidi, na hata ukipata wazo jingine hautopata changamoto ya kuanza, kwa sababu najua nikianza, nikifanya 1 2 3 ni lazima nitafika sehemu nyingine. Lakini umuhimu mwingine wa kuanza inakutofautisha na watu wengine. Kwa mfano, unakuta, natolea mfano wa Baedi ambao mimi nimesoma, ninasoma nikiona ni kozi ambayo darasani tunakuwa na watu wengi. Sote tunasoma ualimu. Lakini tunapomaliza sote tunahitaji ajira. Sasa wewe utajitofautisha, yani utatofautishwaje na mtu mwingine ili uweze kucompete na ile ajira? Inabidi uanze. Kama wewe ni mwalimu, unaweza ukaanzisha hata kituo cha TV, cha tuition, ukaanza kufundisha watoto. Kuna mtu huenda akakuona akakusupport, au watu wakakuelewa kile unachokifanya, wakakuunga mkono zaidi na ukafika mbali. Kuanza kuna nguvu kubwa sana. Kuna program nyingi sana. Kwa mfano kama sasa hivi ubalozi wa Marekani naona wanatoa kipaumbele sana kwa Watanzania. Kama juzi tulikuja tukawa na kikao kwa pasta pale. Tukawa na jopo kubwa la watu. Sasa tukapiga picha tukatuma. Yaani tukapost kwenye mitandao yetu ya kijamii. Mimi na marafiki zangu wawili wako Marekani, mwingine alikuwa Canada, mwingine Norway nadhani. Wote wakawa wananiuliza kwa sababu ile picha tuliyotuma ilikuwa na wanaume peke yake. Kila mtu ananiuliza wanawake wako wapi? Yaani kwamba ina maana huko hamna wanawake. Yaani ina maana bahati mbaya kwenye ile jopo tulikuwa na wanawake wawili, lakini na wao hawakufika kwa wakati. Kwa hiyo kila mtu anajiuliza wanawake wako wapi? Inabidi utafute sababu za kumwambia, labda walikuwa na kongamano linalohusu wanawake wakatoka, ila tulikuwa tumewaalika. Unaona? Wanawake kwa kipindi hichi tuna fursa nyingi sana zinakuja kwetu, lakini sisi hatuwezi kuziona, na ili kuziona hiyo fursa inabidi uanze. Tulikuwa na ubalozi wa Marekani ulituletea program moja, ukawa na ofisi yao hapa, ilikuwa inaitwa American Corner, iko chuoni, lakini watu walishindwa kuitumia. Baadaye wakaihamishia Roxy Mall na wakawapa watu wengine, yaani wakawanyang'anya sauti, si ndio? Tunapokuwa chuoni hapa Kuna makongamano mengi sana yanaendelea. Kuna hizi clubs ambazo zipo, mara Chawakama, mara Usauteki, mara sijui vitu gani. Watu tunashindwa kuzitumia hizo, lakini baadaye kuna fursa itakujia. Yaani unaambiwa wewe ni mwalimu, kuna fursa ya kwenda kufundisha Kiswahili Marekani. Hebu tupe cheti cha hata cha English Club ambacho umeshiriki kule, hauna.
Mimi nina wajibu wangu ni mdogo sana hapa. Ni kuwashukuru kwanza kwa kupokea hiki ambacho tumeweza kukiwasilisha, ambapo tulianza siku ya kwanza kwa kuonyesha umuhimu wa fursa na namna ambavyo fursa tunaweza tukazichangamkia, lakini siku ya pili tukazungumzia masuala mazima ya kuweka akiba, lakini siku ya tatu ya leo nimeona walikuwa wanazungumzia swala zima la investment na namna ya kuanzisha wazo la biashara. Sasa mimi nimekuja kucement kwenye mambo machache ambayo kama afisa mawasiliano nipo responsible nayo. Zaidi ni kama ambavyo Mr. Allen ameanza kuzungumza kwamba sisi tunatoa hizi training mbalimbali, lakini sio zote tunazitoa kwa yani kama hivi kwa kukutana kama hivi, nyingine tunazitoa kwa njia ya online. Kwa hiyo kama tunazitoa kwa njia ya online, tunatamani kwamba kama nafasi ingekuwa inapatikana basi na nyinyi muweze kushiriki. Na nimekuja kusisitiza hilo kwamba Jumanne ya mwishoni mwa mwezi huu tutakuwa na training ambayo itakuwa ni online. Nadhani viongozi watasaidia ku operate na uongozi wa kanisa kuona namna ambavyo wanaweza kushare zile link ambazo zitakuwa ni za hizo training ambazo zitakuwa zinafanyika kwa njia ya online kuweza kusaidia kwa namna moja au nyingine. Lakini kitu cha pili, tuna mitandao yetu ya kijamii ambayo taarifa zote ambazo tunakuwa tunazipata kama hapa tunashare kule, kwa sababu tunaamini kwamba kupitia kushare kwenye platform mbalimbali basi kuna wengine hawajakuwepo hapa lakini wanajifunza kupitia kwenye mitandao hiyo. Kwa hiyo kama ukipata muda unaweza ukatembelea mitandao yetu ya kijamii kuweza walau kupita kuona ni kitu gani ambacho tumekuwa tukifanya, lakini naamini kwamba kuna mawili matatu ambao wewe pia utaweza kujifunza. Ukiingia Twitter utatupata kwa jina la Doso Media, lakini ukiingia Instagram utatupata kama Doso_org, lakini Facebook tunapatikana kwa jina hilo hilo la Doso. Lakini ukiingia YouTube kule ambako hata hizi video ambazo tunachukua tunaweza kushare kule, tunapatikana kama Doso Online TV. Kama utaweza kuingia huko basi utaweza kupata vitu kadhaa ambavyo tunaweza kuvitoa. Mimi nadhani inatosha kwa upande wangu, lakini niwakaribishe sana kuweza kuzingatia yale ambayo wameweza kuyaeleza, kwa sababu mambo ni mengi na naamini kila mtu ana kitu chake ambacho ameondoka nacho. Basi tunazidi kushirikiana. As long as mimi pia ni mshirika wa hapa, naamini tutazidi kushirikiana kwenye mambo mengine. Baba, nakushukuru sana kwa kuweza kutupatia nafasi. Naamini next time tukipata muda tena tutaweza kusimama hapa kuweza kutoa neno jingine. Nawashukuru sana.
Hebu ninaomba tujiongeze kweli kweli. Mimi nimekuwa na muda nao, nimeongea nao na wakawa wananishirikisha. Wenzetu wengi wa Kenya wako aggressive, wanapopata fursa kama hizi wanawaambia wenzao. Nigeria ni hivyo hivyo, wanawaambia wenzao, wanavutana wao kwa wao. Lakini sisi ukiipata, ukirudi unataka uonekane bingwa tu mwenyewe, unaficha mfukoni, hutaki hata kumsaidia mwenzako, haitusaidii. Na hebu ninaomba vijana tuamke. Haya tunaleta makusudi, tuko katika era, tuko katika majira mengine, na tuwekeze sana kwenye technology. Bwana Mahamba ameongea hapa mpaka mke wangu akanikonyeza, akasema kwa sababu ni jambo ambalo mwaka huu limeongelewa sana hapa. Bwana Mahamba hana mahusiano sana na hapa, yani ni kama mgeni, hajui hata programs zinazoendelea hapa, lakini ameongelea, utakuta mtu kushughulikia tu passport anaona shida,